Wa kuamua. Alimpa mtoto wake uhuru wa kuamua ili aamue nini anataka kwenye maisha yake. Hakutaka kumbana mtoto wake mahali popote, bali alimpa uhuru wa kuamua, yaani huyu mtoto wake awe na maamuzi ya kuchagua. Haleluya! Ili achague nini anataka au ili aamue ni nini anataka katika maisha yake, kwa sababu Mungu sio dikteta. Japo amekuumba, lakini yeye sio dikteta. Ameweka uhuru ndani yako ili uweze kuchagua. Maamuzi yaweza kuleta matokeo mazuri kwenye maisha ya mtu au yaweza kuleta matokeo mabaya kwenye maisha ya mtu. Mwisho wake ukawa mzuri au mwisho wake ukawa mbaya. Mwisho wake ukawa faida au mwisho wake ukawa ni hasara. Mwisho wake ukawa ni wa utukufu au mwisho ukawa ni wa aibu. Mungu ameweka ndani ya mtu maamuzi, achague nini anataka kwenye maisha yake. Sisi kama watumishi wa Mungu ambao Mungu anatuinua au ambao Mungu anaendelea kuwainua na waliokuwepo tayari, tunapewa tu nafasi ya kuhakikisha tunawapa watoto wake maarifa ili wao waweze kuamua ndani yao nini wanataka. Haleluya. Ili tu mtoto wa Mungu achague yeye anataka nini. Huwezi ukamlazimisha mtu katika jambo fulani. Huwezi ukamwamlia mtu maisha fulani kwamba ishi hivi kama yeye ndani yake hajakubali. Aweza kukwambia niko tayari, lakini udhihirisho ukawa unaonyesha hayuko tayari. Kweli sio kweli? Haleluya. Kwa hivi maamuzi ya mtu ni ya mtu, na Mungu ameacha kwa mtu ili huyo mtu aamue yeye nini anataka. Katika hayo maamuzi ndiyo yanayomfanya Mungu atende kwenye hayo maamuzi ambayo mtu amechagua. Nguvu zake hudhihirika kwenye hayo maamuzi ambayo mtu ameamua. Uweza wake hufunuliwa. Shetani aweza kuwa na nguvu au akose kuwa na nguvu kwenye maisha ya mtu kulingana na maamuzi alionayo. Haleluya. Kwa hiyo maamuzi yana nguvu ya kuleta matokeo mazuri au yana nguvu ya kuleta matokeo mabaya. Kote kuna nguvu inaweza kusababisha matokeo yakawa mazuri au yakawa sio mazuri. Na ndio maana hata katika kulifanya kusudi la Mungu, Mungu ameweka mpango wake ndani ya maisha ya mtu. Mungu ameweka kusudi lake ndani ya moyo wa mtu. Mungu ameweka karama na kipawa ndani ya moyo wa mtu. Lakini namhitaji mtu mwenyewe afanye choice, achague. Je, yuko tayari kulitumikia kusudi au hayuko tayari kulitumikia kusudi? Kwa sababu maamuzi anayo mtu. Na kila siku itwapo leo ndani yako wewe unafanya maamuzi. Kuanzia asubuhi mpaka inafika unamaliza masaa 24 huwa unakuwa una maamuzi. Ndio maana unaweza ukasema naamka saa 3. Ndio maana unaweza ukasema naenda kanisani saa 3:30, saa 4:30, saa 5:30, saa 6:30, saa 7:30. Saa yoyote unajisikia. Maana yake umefanya nini? Maamuzi. Ndani ya masaa 24 unakuwa una maamuzi. Sili sasa hivi nitakula saa 7, sili sasa hivi nitakula saa 10, sili sasa hivi siogi sasa hivi nitaoga saa 12 jioni, siogi sasa hivi nitaoga kesho. Una maamuzi. Sasa kuna maamuzi ambayo Mungu anatamani au anatarajia yatoke kwako, ambayo yatampa uhuru wa kutenda kwenye maisha yako. Unapokosa kuwa na hayo maamuzi, Mungu anaweza akakuangalia. Biblia kila siku inasema ya kwamba Mungu anatafuta mtu mmoja. Sio kwamba watu hawapo, Yesu ndio amewaumba. Anatafuta mtu mwenye maamuzi, mtu aliye na utayari, mtu aliye tayari kuamua kwamba mimi nachagua kusudi la Mungu, mimi nachagua kuwa mfanyakazi, mimi nachagua kuwa mfanyabiashara, mimi nachagua kuwa kwenye ndoa, mimi nachagua kuishi maisha ya kawaida kama wanaoishi watu wengine, mimi nachagua kuwa mtu mkubwa, mimi nachagua kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Ni wewe unachagua nini? Leo nimechagua nitakula maharage. Umeamua. Umefanya maamuzi.
Hujaamuliwa na Mungu, ila wewe ndio umeamua kwamba leo nakula dagaa nyumbani kwangu. Ni maamuzi. Kwa hiyo kila siku unafanya maamuzi. Lakini kuna maamuzi yenye nguvu ambayo Mungu anataka uyachukue, uyafanyie kazi, ufanye maamuzi ambayo yatakuwa baraka, si kwa ajili ya leo tu, bali hata kesho yako ikawe bora. Kwa sababu maamuzi yaweza kuleta matokeo mazuri au yaweza kuleta matokeo mabaya mwisho wa siku. Maamuzi yako ya leo, matokeo utayaona kesho baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 au baada ya miaka 20 au baada ya miaka 50. Maamuzi ulionayo sasa, sasa hii huwezi kuona matokeo. Na ndio maana hata unaweza ukasikia nabii anatoa unabii au anasema kabisa, he, Mungu ameniambia fulani huyu asipofanya hivi Mungu atampiga. Unashangaa miezi inakatika, miaka inakatika, unadhani umejisahau, unadhani kwamba hilo jambo lilikuwa ni la uongo. Lipo, kwa sababu matokeo ya ndio yataonyesha ya kwamba Mungu alisema kweli. Hata kama baada ya miaka 10 kutokea kufika, hilo jambo lazima litatimia, kwa sababu Mungu hajawahi kusema nini? Uongo. Anaposema vile, maana yake anatafuta maamuzi yako ili sasa lile jambo lisitokee kwenye maisha yako. Kwa hivyo unapokosa maamuzi leo, maana kile jambo litatokea. Kwa sababu Mungu hata anaposema na kuinua, mtu anaweza akasema ni sasa hivi ndio Mungu ananiinua. Akaanza kuwa na kiburi, akaanza kuwa na majivuno, kwa sababu anaona tayari nimeshainuka. Lakini kumbe Mungu amekupa tangazo ili utengeneze mazingira. Baada ya huo muda unapofika, uwe yule ambaye amemtaka na ukae kwenye hiyo nafasi ambayo yeye anakuinua. Maamuzi ndio atakayothibitisha lile neno la Mungu katika maisha yako. Maamuzi ndio atafanya neno la Mungu livae mwili katika maisha yako. Maamuzi ndio yatakayofanya lile neno la Mungu lichipuke kwenye maisha yako. Unapoyakosa maamuzi, usitarajie kesho yako itakuwa bora. Unapokosa maamuzi sahihi, kitabu cha Kumbukumbu ile sura 30 mstari wa 19, maandiko yanasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Kwa hiyo maamuzi yanaweza kuleta baraka, maamuzi yanaweza kuleta laana. Haleluya. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Maamuzi yako nishasema hata huko nyuma yaweza kufanya kuleta matokeo ya familia yako ikawa ni mbaya, watoto wako wakaharibika, ukaanza kumlaumu Mungu, kumbe ni matokeo ya maamuzi ulionayo kwenye maisha yako. Sasa hivi ukamwona mzuri, vita ambazo watu wanapitia zipo katika ulimwengu wa roho. Mtoto wako aweza kuwa na karama na kipawa, aweza kuwa na neema kubwa, lakini kumbe maamuzi yako tu yakasababisha mtoto wako akashindwa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Akaja akapitia maisha magumu, akaja akapitia mateso, akaja akatembea kwenye laana ambayo ye mwenyewe anajuta, ni nini kipo kwenye maisha yangu? Akajuta, kwa nini nimezaliwa? Kumbe kuna maamuzi ambayo yawezekana mzazi aliyafanya yamepelekea huyu mtoto kuwa hivi. Haleluya. Anasema ili uwe hai wewe na uzao wako. Yaani unapokuwa na maamuzi, unapochagua uzima, utakuwa hai wewe na uzao wako. Utakuwa salama wewe na uzao wako. Mtafanikiwa wewe na uzao wako. Mtatembea kwenye baraka wewe na uzao wako. Mtaneemeshwa wewe na uzao wako. Lakini unapokosa maamuzi, yani mtu mmoja anaamua, alafu matokeo yanadhihirika kwa watu wengi. Eva alipokubali tu kula lile tunda, uharibifu wote umeingia kwa watu wote. Mabaya yote yameingia kwetu sote. Mpaka inalazimu tena aje mtu mmoja avae mwili kwenye maamuzi yake ya kuwa tayari kufa kwa ajili yako wewe, ili tena uzima urudi ndani. Anasema chagua uzima, ila hakulazimishi. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Maamuzi unayofanya, maamuzi ulionayo leo hapa hapa ninapoongea, hayo uliyokwisha kuyafanya hata bila kuelewa kama umefanya maamuzi, lakini tayari una maamuzi. Hebu angalia background ya maisha yako ipoje. Apoje?
Angalia familia yako, uzao wako upoje. Je, ni kwamba mtumishi wa Mungu haombi, hasimami kwa ajili yako? Lakini hata wewe una sehemu yako ya kuwa na maamuzi sahihi ambayo inapaswa alete matokeo mazuri. Sasa hivi dunia imeharibika, mabaya ni mengi, uchafu ni mwingi. Vizazi vinavyoinuka vinaingia kwenye tabu kubwa. Sasa hivi usipokuwa vizuri kusimama na kufanya maamuzi mazuri ya kiroho, uzao wako unaharibika huku unauangalia hivi. Familia yako inaharibika huku unaiona hivi. Labda uwe ni mtu wa kupuuza, labda uwe ni mtu wa kuangalia tu na kusema hii ndio dunia. Lakini Mungu anataka uamue maamuzi yatakayofanyika kuwa baraka kwenye maisha yako. Unapoamua kukaa kwenye mfumo wa maisha ulionao nje na mfumo wa Mungu, hayo ni maamuzi. Na kama ni maamuzi, maana yake umeamua kuwa katika laana. Na kama umeamua katika laana, maana yake laana ni uwezo wa kushindwa. Ni uwezo unaomfanya mtu ashindwe. Laana ni uwezo, ni nguvu inayomfanya mtu ashindwe. Mahali alitakiwa aweze atashindwa. Mahali alitakiwa afanikiwe atashindwa. Kwa nini? Kwa sababu ya maamuzi aliyoyachagua ndani ya maisha yake. Mungu aweza kukuonyesha kabisa huyu ni mtoto wangu, anatakiwa afanye hivi. Ukaleta neno la Mungu kwa huyo mtu, lakini huyo mtu bado asiwe na maamuzi ndani yake. Haleluya. Bado akakosa maamuzi. Atashindwa tu kusema kwamba apostle ila tu mwenendo ndio utakupa jibu kwamba huyu mtu hajawa na maamuzi kwenye lile neno la Mungu ulilompatia. Hajawa na maamuzi ya kubadilika. Hajawa na maamuzi ya kutembea vile Mungu anataka. Hajawa na maamuzi ya kutembea kwenye baraka. Hajawa na maamuzi ya kuwa mtu mkuu. Hajawa na maamuzi ya kuwa mkombozi kwenye familia. Hajawa na maamuzi ya kuwa na mkombozi kwenye taifa na dunia zima. Kwa hiyo unabaki unaangalia, afu unabakia moyo wako ndio unauma. Jambo lolote unapoamua, unaweza ukalitengenezea mazingira na likaleta matokeo mazuri. Mimi silali kwa sababu nimeamua kufanya cha Mungu. Sina muda wa kupumzika kwa sababu nimeamua nafanya cha Mungu. Lakini unakuta wewe usiye na maamuzi, una uwezo wa kulala tu. Hayo nayo ni maamuzi umechagua. Mimi ninalala ninalala gani? Na roho za watu zinatakiwa zipone. Nimechagua kwamba iwe jua iwe mvua. Ndio maana hata Mungu aliponiambia sasa unaingia kufanya kazi yangu, aliambia kama ulivyokuwa unajibidisha kwenye ofisi yako, kwangu utajibidisha maradufu. Yaani ni zaidi ya vile. Mimi ofisini kwangu nilikuwa siwezi kuamka saa 2. Saa 11:30 nishatoka nyumbani kwangu. Kariakoo nishafika saa 12:30. Nafungua ofisi yangu. Naanza shughuli zangu. Napanga vitu vyangu. Na pale namshukuru Mungu, naendelea na mambo yangu. Sasa Mungu ananiambia ni zaidi. Na nikirudi nyumbani, mimi wa kwanza kufungua ofisi, wa mwisho kufunga ofisi, na nikirudi nyumbani silali. Na Mungu akaniambia umeingia kwenye kazi yangu, utafanya maradufu ya vile ulivyokuwa unafanya. Kama ulikuwa hulali kwenye kazi yako inayokupa pesa, kwa nini kwangu ulale? Kama ulikuwa hulali, unasema silali kwa sababu nisipoifanya hii kazi ina maana sipati pesa. Kwa hiyo unafanya kwa sababu unataka nini? Pesa. Kwa nini kwangu ulale? Mimi ni zaidi ya pesa uliokuwa unaitafuta. Ndio maana siwezi kulala. Unakuta mtu unampa kazi hapa ya kufanya, analala. Alafu anakuambia yupo ameaga na kwao huko, anasema anafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ya nani? Kazi ya Mungu ya nani? Kazi ya Mungu ya nani? Kama sio kazi ya mapepo. Unasaidia wachawi kuleta uchawi ndani ya kanisa. Kama mimi silali, wewe unalalaje? Na unataka kuwa mtumishi mkubwa, unalalaje? Ni kukosa maamuzi. Ya unasema tu nionekane kama namtumikia Mungu, lakini ndani huna nini? Ndio maana Mungu anasema kuna maombi unaweza ukaomba usiyapate.
Kwa sababu unaomba ili matamanio yako yatimilizwe. Na Mungu hatimilizi matamanio ya mtu, bali anatimiliza kusudi lake. Nimeshakuwa nikiombea kila siku. Wakati Mungu ananiambia mimi nitakutumia, Mungu aliniambia nitakupa kila kitu. Hata wakati sina, sio kwa sababu alikuwa hataki kunipa. Anapima imani yangu, bado niko hapo. Maandiko yameweka wazi, kuna mahali wana wa Israeli walinyimwa vitu, alafu waonekane midomo yao itasemaje. Wakawa na manunguniko, wakiona kama Mungu anawaonea. Lakini kumbe Mungu anapima moyo. Je, umeamua kweli? Kwa sababu mtu aliyeamua kuwa mwanajeshi amesema nimekubaliana na mafunzo yote, haijalishi nitaumiaje, lakini najua nikitoka hapo nimekuwa mwanajeshi ambaye anastahili. Kwenye kipimo kile nimevuka kuwa mtu wa kawaida, kuwa raia wa kawaida, nimekuwa mtu ambaye ninaweza nikasimamia taifa langu, nikatunza amani ya taifa langu. Sasa tunakosa maamuzi. Mungu amekupa uhuru wa kuamua, lakini unakosa maamuzi. Kanisa linadumaa kwa sababu watu mnakosa maamuzi. Mnakosa maamuzi. Je, ni kwamba Mungu hayupo? Kunaua mpaka nyumba ya Mungu. Huui tu familia yako, unakuja kuua mpaka kwenye nyumba ya Mungu. Kwa sababu kama wewe unakosa maamuzi ya kusimama na Mungu kikamilifu, uzembe unakuwa nao katika eneo la maombi, uzembe unakuwa nao katika kutamani kukua huko, hauna hamu ya kutamani kukua, hauna hamu ya kutamani kuongezeka kiroho, ili uwe msaada kwa mtu ambaye ataokoka kesho, umsaidie kusimama. Matokeo yake yule mtu mmoja anapokuja ambapo ameshuhudiwa akapata moyo akasema hakika basi ngoja na mimi niende kanisani, anakutana na mtu ambaye amekosa maamuzi. Hata muhimiza kuomba kwa sababu yeye mwenyewe sio muombaji. Kwa sababu nini? Hatuna maamuzi. Sisi tunataka vitu vizuri tu vinavyochipuka. Sisi tunataka vitu vinavyoonekana. Mungu anataka uwe na maamuzi. Kukosa maamuzi. Mnataka vitu vizuri wakati hamna maamuzi. Hata hao tunaoita matajiri walikuwa na maamuzi ndani yao, hata kama ni ya kidunia. Waliamua ndani kwamba sitaki kukaa kwenye umaskini. Ninaamua kutoka kwenye umaskini. Familia yangu imekuwa na umaskini, mimi sitaki kukaa kwenye umaskini. Kwa hiyo nitakesha, nitajibidiisha, nitajifunza ili nijue. Kama ni biashara, najifunza kwenye hii biashara ninayotaka kuifanya ili nifanikiwe. Maamuzi yako kwenye vitu ambavyo kesho vinapotea. Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Kwa nini tusichague, tusiwe na maamuzi sahihi ya kubeba kusudi lake, ya kufanya kazi yake, ya kutendea kazi yale Mungu anayataka? Maamuzi hayo hayapo. Mimi siwezi nikakuombea hapa pokea gari hata siku moja, wala pokea nyumba hata siku moja. Hutakaa usikie hivi. Lakini furaha yangu na shauku yangu ni kuona wewe umebadilika. Ni kuona wewe umekuwa na maamuzi mazuri. Unapopewa mashauri na kiongozi wako wa kiroho, lazima uyafanyie kazi. Kwamba hichi ninachoambiwa na huyu mtumishi wa Mungu, yawezekana ameona mbali zaidi, lakini hajataka kuniambia kila kitu waziwazi. Kaamua kuishia tu hapa. Kwa hiyo ngoja nipokelee tu hapa hapa nilipopewa na kujua, nifanyie kazi. Baraka unapochagua, unapokuwa na maamuzi ya kuchagua uzima, maana umezichagua baraka, na baraka ni uwezo wa kufaulu au kufanikiwa. Maana huo unakuwa ni uwezo unaokuwezesha kufanikiwa, uwezo unaokuwezesha kufanikiwa, uwezo au nguvu inayokuwezesha kufanikiwa. Mahali ambapo wengine watashindwa au utafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umechagua uzima, umechagua mafanikio, umechagua ustawi, umechagua kuongezeka, umechagua kuzaa, umechagua kuwa mtu mkuu. Wengi wanakosa uwezo wa kufanikiwa. Wengi wanakosa. Asilimia kubwa watoto wa Mungu wanakosa. Si wewe tu uliyepo hapa, hata walio nje. Kwa nini? Kwa sababu ya maamuzi wanayoyafanya. Maamuzi yanayofanywa yanakuwa sio maamuzi ambayo ni ya maana. Haleluya. Sio maamuzi ya maana.
Kwa wanakosa kupata ule uwezo wa kufanikiwa kwa sababu ya kukosa maamuzi. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 24. Yoshua 24. Yoshua 24 mstari wa 14. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. Huko Misri mkamtumikie Bwana. Anasema mcheni Bwana, mumtumikie kwa moyo wa unyofu. Kama anasema mtumikieni kwa moyo wa unyofu, maanake hakuna moyo wa unyofu hapo. Ndio maana wanasisitiza wamtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu. Maanake ukamilifu haupo, utayari haupo. Kwa hiyo anasema mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli. Maanake mchague kumtumikia Mungu katika kweli, mchague kumwishia Mungu. Anaendelea kusema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, basi chagueni hivi leo mnayetaka kumtumikia. Kama mnashindwa kumtumikia Mungu ipasavyo, mkajipata mmeshindwa na mnashindwa kuzaa, maanake chagueni nyinyi mnataka nini? Yoshua anawaambia watoto wa Mungu, kama mmeshindwa basi chagueni nyinyi ni Mungu yupi mtakayemtumikia. Chagueni mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu niko tayari, nafanya maamuzi. Lakini kama nyinyi mmeamua kuishi hivyo na kuchagua kutumikia miungu ya baba zenu, endeleeni. Tumeona hapa Yoshua amewang'ang'aniza watu? Hapana. Amewaambia mimi binafsi nitamtumikia Mungu. Mimi na nyumba yangu ninachagua kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mimi na nyumba yangu sitamani tupotee, natamani tuinuke, natamani tufanikiwe, natamani tuwe warithi wa zile baraka ambazo Mungu ametuandalia. Sasa wengi hatuna hayo maamuzi. Wengi hatuna maamuzi. Tunaipinga mizimu, tunapinga roho za familia, tunapinga roho za uchawi, lakini kumbe ndio wa kwanza kuzitumikia. Kwa jinsi ipi? Kwa kuto kufuata sheria za Mungu, kwa kuto kumtumikia Mungu katika kweli na haki, tunajipata bado tunaitumikia miungu. Tunajipata bado tunaabudu miungu kwa sababu tumeshindwa kuwa na utii na uaminifu mbele za Mungu. Haleluya. Anasema chagueni ninyi ni nani mtakayemtumikia. Yoshua na Musa walitambua ya kwamba Mungu halazimishi mtu. Wao walikuwa na hiyo siri kwa sababu walikuwa na maamuzi. Kwa hiyo walijua, ndio maana hawakutaka kuwalazimisha watu kwamba nyinyi chagueni. Lakini tunaona matokeo ni nini? Watu walikufa. Walikufa, kikaja kizazi kipya. Kwa sababu Yoshua yeye alitambua kwamba Mungu halazimishi, lakini mimi nimechagua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hawa wanaowaambia hawana maamuzi, na matokeo ya maamuzi walioyachagua, walifia wote jangwani. Walifia wote jangwani. Mungu akainua kizazi kingine. Mungu si mtu aseme uongo. Kipindi cha nyuma huko, miaka ya nyuma sana, nadhani Mungu alitoa unabii na watu wengi walikuwa wanafahamu ya kwamba alisema watu watakuwa kama magari mabovu, yani magari mabovu yanayogoma kutengenezwa. Sasa mimi nakaa na tafakari, ikiwa magari mabovu yapo kwenye garage hayataki kutengenezwa, yamegoma kupona, nini kinatakiwa? Tuuze scraper jamani, japo basi tupate pesa. Tuuze scraper japo tupate nini? Pesa. Maana watu wanafananishwa kama magari. Maana likiwa gari zuri linatembea barabarani, maana limeenda garage, limetengeneza, limekubali kugongwa gongwa. Hapa sisi sote ni kama magari. Tupo hapa tunagongwa gongwa, tutengenezeke, tukubali kuingia barabarani. Yoshua alitambua na Musa walitambua ya kwamba Mungu si Mungu anayelazimisha watu. Amewatengeneza yeye mwenyewe kwa mikono yake watu wake, Ameweka neema ndani yao hao watu yeye mwenyewe, lakini hajachukua maamuzi ya mtu. Amemwachia mtu achague anataka nini. Maamuzi yana nguvu ya kuleta baraka kwenye maisha yako. Maamuzi ndani ya mtu au ndani ya watu yana uwezo wa kulinua kanisa likawa kubwa kwa sababu tu ya maamuzi. Mungu anataka tu tuna maamuzi. Chagua leo ni nani utakayemtumikia. Maamuzi yanaweza kukuinua. Kitabu cha Ufunuo 22:11. Maamuzi yanaweza kuleta matunda kwenye maisha yako. Na Mungu humpa mtu. Kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 11. Mwenye kudhurumu na azidi kudhurumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mungu anampa mtu sawa sawa na maamuzi. Ndio maana anasema ambaye ni mchafu azidi kuwa mchafu, aliye msafi atafute kuwa msafi zaidi, aliyesimama aendelee kuhakikisha anasimama zaidi katika maamuzi yake. Haleluya. Kwa sababu yeye anakuja kumlipa kila mmoja ujira wake.